Mimi hapa nipo kwa ajili ya kutoa rai na kuhamasisha ama kutoa elimu kwa watu ambao tunafanya matamasha ya aina hii ya kuutangaza utamaduni wa Kitanzania, kwa sababu utamaduni ni watu na watu ndo sisi na Tanzania ni yetu. Naamini kuna matamasha mengi ambayo yapo na lengo ni kutangaza utamaduni na sanaa ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama waandaaji, mimi kama mtu wa Singeli Fest, wa Marafiki Festival na Ongala Festival, tuliona tuna haja ya kushirikiana kwa kila wakati unapofika wa tamasha fulani. Kwa hiyo tunatoa hamasa kwa wale ambao ni waandaaji wa aina hii ya matamasha, tuungane ili tuweze kubeba lile lengo la serikali yetu ya kutangaza utamaduni wetu kupitia sanaa, kwa kupitia wizara yetu ya utamaduni, sanaa na michezo pamoja na ndugu zetu wa BASATA. Kwa hiyo tunaomba kwamba nia na madhumuni ni kutoa tu rai kwa watu ambao wana mawazo kama haya, wanayafanya, wako mbali, wako karibu, sisi tupo, tushirikiane kwa pamoja. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya Marafiki Festival. Naomba kwa yoyote ambaye kwa muda huu anaona ana muda wa kuweka lolote, mawazo, chochote, tunawakaribisha. Hasa Deva pale Kinondoni, waje ofisini tuongee, tuone namna ya kufanya tamasha letu la Marafiki Festival kuwa tamasha kubwa na lenye mafanikio. Na hii sio kwa Marafiki tu, kwa matamasha mengine yoyote ambayo yataendana na lengo hilo la kupromote culture, lakini wakati huo kupromote sanaa. Na tunapozungumzia sanaa, tunazungumzia wasanii. Tuwaheshimishe wasanii wetu kwa sababu utamaduni wetu ndo asset yetu ama ndo mali yetu. Tunajua kuna muziki mingi, lakini kuna muziki ambayo inaendana na asili ya Mtanzania. Na sisi ni watu ambao tunajaribu kuona namna ya kukuza muziki ya asili, lakini pia kuwashirikiana na wasanii wengine wa kimataifa kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo mimi rai yangu ni hiyo, nachoomba bwana tujiandae, Marafiki Festival ndo leo tunaisemea. Kwa hiyo tunaomba support yenu waandishi. Tunajua waandishi nafasi yenu ni kubwa sana kwenye jamii. Leo tuko hapa, lakini tunaamini sauti zenu zinafika mbali sana.